Mpangiliaji ambapo wa ngumi wa kwangu mimi si watu wengine. Pili, anaogopa kuingia kupiga ngumi za mbavu na pamoja na kupiga right. Upige mbavu alafu utoke na right. Sasa pale kidogo mkono wake unakuwa ni mzito. Alafu ajielewe anapocheza, amecheza na bondia wangu mrefu hivi, anaitwa Chuga, kwa jina lingine Madi Bariki. Kutokana kwamba alikuwa anafeli kuingia kumpiga ngumi za tumbo, kutokana kwamba footwork yake ni pana. Na ajielewe kwamba unapocheza na mtu mrefu wewe kidogo ni mfupi kwa upande, hata kama umezidi inchi 2-3 umesharefuka. Inabidi lazima uangalie chini na juu. Sawa? Inabidi lazima upige jabu ya juu kusudi umpe kioo, kwa sababu usifuate uso wake, kwa sababu uko mbali. Ni lazima ulie na tumbo. Upige tumbo ndio utapata uso wako kwa utaratibu mzuri mpaka unaipata sura ya mpinzani wako, mpinzani mwenzako utaipata sura yake kumpiga. Lakini kama njia hizo zipe, na pili vile vile inakuja, ujue njia za mwenzako, upende kuzifunga kushoto na kulia. Huyu anacheza southpaw, lakini kurudi mkono wake ule wa kushoto au wa kulia ni mzito. Ni mara nyingi ni mzito. Southpaw unatakiwa mguu wako huu wa kulia uwe mwepesi. Unapopiga ile jab jab yako, ile jab jab jab, lazima tap tap urudi kulia kushoto zaidi, upige nini? Right. Utapopiga right unatoka na jab ya right hook. Lakini sasa yeye ni bado ambaye kidogo kuna vitakataka fulani bado mfumo wake hajawekewa sawa. Lakini mchezo wake unaonekana ni southpaw na hana mwalimu mzuri wa kumweka sawa, anajitahidi kadiri ya uwezo wake. Mimi namfanya amepita.
Nimepita. Oh, nimepita.
Amepita.
Ambokile Chusa nimepita, mzee kanipitisha.
Umepita. Umepita. Kwa sababu uelewe mchezaji southpaw na orthodox, southpaw ambayo ni mchezo mzuri sana, una watu unausifika sana kwa mtu southpaw.
Tarehe 21 imeisha.
Alafu southpaw inampenda. Southpaw inampenda. Ila sasa hana zoezi. Na unio na kudanganyika huyu bwana pengine huenda naona pengine mwingi anakuwa mikono yake haina nguvu. Kudanganyika kusema kama mademu. Kwa maana hiyo. Unaona? Kwa hiyo mimi namfurahia kucheza southpaw na akacheza na mwingine hapa southpaw vile vile. Kwa kweli amecheza vizuri. Uongo mbaya. Hata mimi mwenyewe hawajafikia hatua ya huyu kijana. Mimi nampa sifa kwa sababu ni kijana mzuri, anacheza southpaw vizuri. Sasa na mcheza sasa hivi haitakiwi mtu ujue southpaw peke yake. Lazima uwe na orthodox, kwa sababu unapopiga kushoto unapiga na kulia. Unaweza ukadanganya hiyo southpaw yako, lakini ukaigeuza kwamba southpaw hiyo hiyo ikageuka right, hii ya kushoto ukageuka jab. Ndio hiyo. Sasa ile inatakiwa michezo yote sehemu zote mbili uwe nazo. Huwezi ukacheza southpaw peke yake, inakuwa ni shida. Lazima upige kulia na kushoto, utembee kulia na kushoto, lazima ujue kuingia kati, kurudi nyuma, kwenda kushoto, kwenda kushoto, kulia, kwenda kati. Yaani kama unaukata msalaba vile. Yaani unamzuia yule adui yake njia zile zote uzifunge, yule apate kukosa kujipata njia. Sasa tatizo linakuja. Na kama wewe ni southpaw, nakuomba kwamba uwe na kitu kimoja ukifute. Mambo yameeleka kukumbatia. Lazima mwalimu wako akufanyie upate mwalimu akufundishe jinsi ya kuacha kukumbatia. Ila wewe unampeleka hivi tu. Mkono wako unapachi huku na hii unaweka hapa. Unampeleka hivi tu. Pale hujakumbatia wewe. Ila wewe unamsukuma kusudi nini? Atoke sehemu ile ufanye upate chance ya ufanye ya kumaliza. Na akija huku lazima unakwenda na huu hapa. Sijui unanielewa hapa. Kusudi ufanye nini? Umpige. Upate chance ya umsukume kusudi ufanye nini? Upige. Hicho kitu.
Kwa mfano mzee Zela, huyu msimama huyu hapa huyu. Simama wewe.
Haya mimi okay.
Jinsi gani kwamba ila
Yaani yeye huyu sana nikumbatia. Mimi nafanyaje? Namwingia hivi. Unaona? Unaona hapa? Nakwenda naye hivi. Unaona hivi? Sijui unanielewa hapa? Sasa mimi hapa sikukumbatia, bali mimi nampeleka kusudi nimtoe, nimfanye nini?
Na finishing.
Nimdondoshe na hapa. Sijui unanielewa? Huku akienda huku inabidi niende naye hivyo hivyo. Uwapo naye intention kusudi nifanye nini? Nilenge hapo. Sijui umenielewa hapa? Tufanye hivyo, lakini sio kama hivi.
Mtu unamfunga hivi kabisa, unampeleka mpaka kwenye kona kule, mikamba nyukwa nyukwa mpaka marefa anamtafuta refa mwenzie amsaidie. Kwa kweli.
Unyama mzee, unyama sana.
Ule kwa kweli unyama.
Sasa
Zile kufuta hivi.
Asante sana mzee wangu.
Unanielewa eh?
Asante sana.
Ehe, unanielewa hivyo. Wewe ni mtu wa vichekesho, lakini jiunge kwenye ngumi, umekaa vizuri. Bodi yako inakuwa ni nzuri.
Sawa. Shukrani sana.
Ni mzuri sana. Unatembea na watu ambao wenye busara na wenye hekima. Lakini ikiwa kama utakuwa kila siku unachekesha, huna mfano mwingine, inakuwa ni vigumu. Inatakiwa uwe na mfano wa kufanya hasa. Unapata gym, unapata gym kwenda kujiunga, ujue jab, ujue right, ujue kutembea, kuingia, kutoka, hivi habari. Wewe unakuwa ni bondia mzuri, utakwenda nje sana.
Asante.
Sababu umesimama vizuri. Sio siri.
Oa, nenda nje ushaambiwa.
Sio siri.
Mzee kasema nenda nje.
Sio siri.
Wewe unapenda sana.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 22, 23 sasa hivi mwaka huu.
Safi sana. Alafu baadaye sura yake ilifanana na Dullah Mbabe.
Ila umefanya na bondia mbaya sana. Bwana maisha na Hassan Mwakinyo Nsambuya Ibra. Dullah Mbabe. Nimeumia sana.
Unajua hiyo ndio hivyo inavyotakiwa hapo. Ukikupuka unapiga, lakini sio unakwepa bila matunda. Hivyo. Basi, alafu unakipunguza nguvu ta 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 ta. Hicho kina hivyo hivyo namna yake. Hivyo. Utaki ukivae kwa sababu huyu ni mrefu, unataka lazima ulale sana. Kulala sio unapanua miguu kabisa. Unataka unapoingia hapa, unapolala unabonyea. Footwork yako inakuwa ndogo. Kap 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 ta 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 ta. Hivyo hivyo unatembea. Mwanangu mzuri, na kweli ni mzuri. Hiyo wewe mzuri. Kama unafanya unachukua nini tu hivi kuigiza kuigiza kwa watu, mzuri. Wewe unaweza ukacheza mechi ukashinda. Unaweza ukacheza mechi.
Asante sana.
Ila usiogope. Usiogope kupigwa. Kupigwa bondia ni kawaida kupigwa.
Acheze kila wakati, acheze sparring kidogo, acheze kwa vizuri.
Sparring, kupata sparring kila siku, kupata sparring. Wewe unacheza vizuri na unashinda.
Kuna mitego counter
Tena unampiga mtu aliocheza karibuni trip tatu. Unaweza ukampiga mtu vizuri tu.
Asante sana mzee wangu.
hai morali.
Hai morali.
Ali Mlali. Kunta.
Pite.
Ali Mlali sawa sawa.